Kuna nguvu ya Mungu inaendelea kuwagusa watu. Kuna upako sio kwa kawaida wa uumbaji leo unagusa maisha ya watu. Kuna nguvu ya Mungu inayoendelea kugusa watu muda huu. Kuna kimbunga kisichokuwa cha kawaida, nguvu ya Mungu inashughulika na maisha ya watu. Nguvu ya Mungu inashughulika na maisha ya watu siku ya leo, ajili ya kuhudumia watu. Kuna upako sio kwa kawaida na nguvu sio kwa kawaida. Kuna nguvu sio kwa kawaida inaendelea kugusa watu. Na nguvu ya Mungu sio kwa kawaida inaendelea kugusa watu namna hiyo, inaendelea kugusa watu namna hiyo. Nguvu ya Mungu inaendelea kugusa watu. Nguvu ya Mungu inaendelea kugusa watu. Kuna maisha ya watu yanayofunguliwa. Kuna watu walioteseka muda mrefu leo wanafunguliwa. Kuna nguvu za giza zinaendelea katika miili ya watu na kupiga kelele. Roho za majini zinatoka. Nguvu ya Mungu inagusa watu. Kuna watu wanasikia kama kutesa kwa muda mrefu. Kuanzia leo yanaisha katika jina la Yesu. Kuna nguvu inakugusa sio kwa kawaida. Nguvu ya Mungu inakugusa, nguvu ya Mungu inakugusa. Nguvu ya Mungu inakugusa. Kuna upako sio kwa kawaida. Unagusa watu. Watu wanafunguliwa. Watu wanawekwa huru. Nguvu ya Mungu inaweka watu huru. Nguvu ya Mungu inaweka watu huru.
Toka.
Yanaenda kuwa mwisho kabisa kwenye maisha yao. Nguvu ya Mungu inawaponya leo. Nguvu ya Mungu inawaponya leo. Ndio. Nguvu ya Mungu inawagusa kwa viwango vya namna ya pekee. Nguvu ya Mungu inagusa kwa viwango vya namna yake. Endelea kugusa watu. Nguvu ya Mungu inagusa watu. Naona kuna watu walioandika mabango yao wamenyanyua juu. Ndio. Walioandika mabango yao wamenyanyua juu.
Hiyo madhabahu